بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا Muhammadin وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. يقول الحق تبارك وتعالى: يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. Mwendelezo wa da'wa ya Nabiyullah Ibrahim aliyokuwa akimlingania baba yake. Lakini yambaghi an ta'lama ayuha alkarim anna hadha alladhi da'a ilayhi Ibrahim abahu faqad da'a ilayhi aidan qaumahu. Tutambue kwamba hii da'wa ambayo Ibrahim alimlingania baba yake ndiyo da'wa ambayo aliwalingania watu wake. Kama ambavyo baba yake alikuwa akiabudu masanamu, lakini pia watu wake walikuwa wakiabudu masanamu. Allah Azza wa Jalla anasema: watlu alayhim naba Ibrahim idh qala liabihi wa qaumihi ma ta'budun qalu na'budu asnaman fanadhallu laha 'akifin qala hal yasma'unakum idh tad'un aw yanfa'unakum aw yadhurrun qalu bal wajadna aba'ana kadhalika yaf'alun. Katika suratu Shu'ara Allah Azza wa Jalla anatupa mukhtasari wa da'wa ya Mtume Ibrahim alayhi salatu wassalam alivyowalingania watu wake, ambapo inashabihiana na hii da'wa aliyomlingania baba yake. Watlu alayhim naba Ibrahim, wasimulie habari za Mtume Ibrahim. Idh qala liabihi wa qaumihi ma ta'budun, pale aliposema kumwambia baba yake na watu wake, ni vitu gani hivi ambavyo mnaviabudu kwani havina haki ya kuabudiwa? Qalu na'budu asnama fanadhallu laha akifin, wakasema haya ni masanamu tena tunawekea itikafu katika kuyaabudu. Qala hal yasma'unakum iftad'un au yanfa'unakum au yadhurrun. Jamani, haya masanamu mnayoyaabudu, je, mnapoyaomba yanawasikia au yanawadhuru au yanawanufaisha? Qalu bal wajadna abaana kadhalika yaf'alun, wakasema si hili si hile wala lile, sisi tunaabudu masanamu kwa kuwa ni ibada tuliyoirithi kutoka kwa wazee wetu. Kwa hiyo nimeyatanguliza haya ili ibainike kwamba da'wa hii ya kulingania katika tauhid Nabiyullah Ibrahim hakumlingania tu baba yake, bali aliwalingania vile vile watu wake. Turudi katika aya, ikiwa ni majlisi ya tatu, tupate tarjama fupi ya aya hizi, kisha tuangalie baadhi ya vipengele vya faida vilivyoashiriwa na wanachuoni katika wafasiri. Ya abati inni qad jaani min alilmi ma lam ya'tika, ewe baba yangu, hakika mimi nimejiwa na elimu, nimepewa ilmu ambayo wewe bado hujapewa. Fattabi'ni, hivyo basi nifuate mimi. Ahdika siratan sawiya, nitakuongoza njia iliyo sawa. Ya abati la ta'budi shaitan, ewe baba yangu mpendwa, usimwabudu shaitan, usimfuate shaitan. Inna shaitana kana lirrahmani asiya, hakika shetani ni muasi kwa Mola wake aliyemuumba mwingi wa rahma. Ya abati, ewe baba yangu mpendwa, inni akhafu an yamassaka adhabu min arrahman, ikiwa utaendelea hivi ulivyo, mimi nachelea utasibiwa na adhabu itokayo kwa Arrahman. Fatakuna lishaitani waliya, na utakuwa karini wa shaitan katika adhabu, utakuwa pamoja na shaitan katika adhabu. Kama tulivyoeleza, Bado hii ni nukuu ya kisa cha Nabiiullah Ibrahim akiwa anamlingania baba yake, lakini angalia jinsi alivyoratibu maneno ya kumfikishia baba yake. Aya iliyotangulia alimwambia, ewe baba yangu, kwa nini unaabudu kitu ambacho hakisikii wala hakioni, hakiwezi kukuondoshea madhara wala hakiwezi kukuletea manufaa? Kisha katika aya hizi anaeleza kwamba kwa nini baba yangu nakulingania katika haya. Je, nimekurupuka au nimetoa akilini mwangu? Huko ninakokutaka uende ni maelekezo ambayo nimepewa na nani? Anamwambia ya abati, ewe baba yangu. Hapa anakariri tena wito. Mara ya kwanza alimuita hivyo hivyo, ya abati, ewe baba yangu, lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsir. Lakini hapa anaendelea tena kumuita ya abati, ewe baba yangu. Wanasema wanachuoni, kukariri huu wito ni kusisitiza huruma alionayo na mapenzi ya kheri anayompendea baba yake. Ni sawa na kuwa unazungumza na mtu unavyomuita kila unapotaka kumpa jambo jipya kwenye mazungumzo yaliyoshikana, anahisi kwamba unamjali. Mwanangu, fanya 1 2 3 4 5. Mwanangu, usifanye hiki hiki hiki. Mwanangu, pita hapa hapa pale. Ulikuwa unaweza ukasema mwanangu mara moja tu, alafu kulikobaki ukaendelea kumpa maelekezo unayokusudia kumpa. Lakini kumuita kwa kila hatua ni kama vile unaendelea kumzindua na kupenda, nisikilize, yazingatie haya ambayo nakuambia. Kwa hiyo Nabiiullah Ibrahim kukariri wito kwa baba yake, ya abati, ya abati, ya abati, ewe baba yangu, ewe baba yangu, ni kama vile anamueleza na kueleza haya kwa huruma, kwa mapenzi makubwa, na mimi nakutakia kheri. Ya abati, ewe baba yangu kipenzi, inni qad jaani min alilmi, mpaka nimefikia kukulingania uache kuabudu masanamu ni kwa sababu mimi nimejiwa na ilmu, nimepewa ilmu ma lam yatika, elimu ambayo wewe bado hujapewa. Ai, maana yake ya abati, ewe baba yangu, inni qad atani Allahu min alilmi ma lam yatik, hakika mimi Allah azza wa jalla amenipa elimu ambayo wewe hajakupa. Fakaannahu yaqul, ni kama vile Nabiyullah Ibrahim anataka kumwambia baba yake, fa in kuntu min sulbika wa tara anni asgharu minka, pamoja na kuwa nimetoka kwenye mgongo wako na unaona kwamba mimi ni mdogo kuliko wewe, wewe ndiye baba yangu, lianni waladuka, kwa sababu mimi ni mtoto wako. Fa'lam, pamoja na hivyo tambua, anni qad ittala'tu min alilmi min Allahi, mimi kuna elimu nimefunguliwa kutoka kwa Allah azza wa jalla, ala ma lam ta'lamhu, tena elimu ya vitu ambavyo wewe huvijui, anta, si wewe, wala ittala'ta alayhi wala jaa ba'du, elimu hiyo huijui si wewe wala wengine katika wale ambao wanafanana na wewe. Elimu hiyo nimepewa tu mimi, ndiyo maana nikawa na sifa ya mtume, ndiyo maana nikapewa jukumu la kukulingania wewe. Qala al-Imam az-Zamakhshari, anasema al-Imam az-Zamakhshari, thanna alayhi salamu bid'awatihi ila al-haqqi mutaraffiqan bihi mutalattifа. Bado Nabiyullah Ibrahim anaendelea kumlingania baba yake, lakini kwa lugha ya upole, lugha ya unyenyekevu. Alipomwambia inni qad jaani min alilmi ma lam yatika, mimi nimepewa elimu ambayo wewe bado hujapewa. Falam yusammi abahu biljahli almufrit wala nafsahu bililmi alfaiq. Wakati anaeleza hii hoja ya elimu, lugha aliyoitumia hajatumia lugha labda ya kusema ewe baba yangu ambaye umepitiliza katika ujinga na mimi mwanao nimepitiliza katika ilmu, walakinahu qal, lakini lugha aliyoitumia ni kama vile animwambia inna ma'i ta'ifatun min al-ilmi wa shay'an minhu laysa ma'ak, mimi kuna sehemu ya elimu, ujuzi na maarifa ninayo, maarifa hayo wewe huna. Yani kuna elimu wewe unayo baba yangu, lakini nami vile vile kuna ilmu ninayo, na ilmu nilionayo mimi kwako bado Haijafika. Ilmu gani? Wadhālika ilmu dalalati ala at-tariqi sawi, ilmu niliyonayo mimi ni ya kukuongoza wewe katika njia ya sawa. Fala tastankif, hivyo basi usiwe na kibri, usinikatalie baba yangu. Wewe huko uliko ni msomi, wanakuona kuwa ni mtu wa maana, wanakuzingatia kwa sababu kama tulivyoeleza baba yake alikuwa ni kiongozi katika huo utaratibu wao wa kuabudu masanamu na hiyo dini yao. Kwa hiyo alikuwa anaheshimika, ni mtu ambaye ana nafasi. Sasa mtu kama huyu kumuita mjinga itakuwa ni sababu ya kuto kukuelewa na kuto kukusikiliza. Ndio maana akatumia lugha hii. Baba yangu, inawezekana kuna vitu unavijua, lakini na mimi kuna vitu nimejulishwa na Allah Azza wa Jalla, wewe vitu hivyo huvijui. Ndio maana akamwambia fattabi'ni ay faqbal minni nasihati, na kuomba baba yangu ipokee nasaha yangu, na kuomba nisikilize, na kuomba nifuate. Angalia jinsi haya maneno yalivyopangiliwa. Kwanza animweleza kuwa yeye ana ilmu, alafu pili akamsihi amfuate. Limadha? Kwa sababu ni kawaida katika akili za watu wenye uelewa hata wa kawaida kwamba kumfuata msomi ndiyo jambo la sawa katika kila kitu. Tuna jambo letu, huyu analijua hili jambo ni msomi, na huyu mwingine sio msomi, analipeleka tu kwa utashi wake na mawazo yake. Sasa imekuwa ni kawaida katika levu ya maisha ya kawaida kwamba anayelijua jambo ndiye mwenye haki ya kufuatwa, asiyelijua jambo hana haki hiyo. Ufahamu huu upo katika akili ya kila mwanadamu. Leo unapoumwa unakwenda wapi? Hospitalini. Kwa nini? Kwa sababu unahisi kuna mtu ambaye anakijua hiki nilicho nacho, hili tatizo nililo nalo, bila ya kujali mtu yule utamkuta amevaa mavazi ya aina gani. Hata ukimkuta kavaa kibukta, umkute hata uchi, madamu unajua kwamba haya maradhi yangu huyu ndiye ambaye anajua matibabu, utamsikiliza. Haya mengine utamwacha nayo, kwamba nimemkuta anavuta sigara, nimemkuta anakunywa pombe, nimemkuta anafanya hili, anafanya lile, mambo ambayo si ya kistaarabu. Haya yote huenda utayafumbia macho. Kwa nini? Kwa sababu unajua kilichonipeleka kwake ni swala fulani, na mimi nina imani kwamba swala hili analijua, kwa hiyo atanitatulia tatizo langu. Ndio maana Nabiullahi Ibrahim akatanguliza masala ya ilmu kuonyesha kwamba yeye kwa ilmu alionayo ana haki ya kufuatwa kwenye hili, kama ambavyo ni kawaida watu huwafuata wale ambao wana ilmu katika masala wanayotaka kuyajua. Fattabi'ni, nifuate ewe baba yangu. Ukishafanya hivyo, ahdika siratan sawiya, nitakuongoza katika njia iliyokuwa ya sawa. Ai ubsiruka huda at-tariqi al-mustawi alladhi la tadhillu fihi in lazamtahu au lazimtahu wa huwa dinu Allahi alladhi la wijaja fihi. Ukinifuata baba yangu, ukinikubali baba yangu, nitakuongoza katika njia ya sawa sawa kama utalazimiana na njia hiyo, na njia yenyewe ni dini ya Allah Azza wa Jalla, njia ambayo haijapinda bali imenyoka. Fi hadhihi al-ayati masail, katika aya hii kuna masala mawili matatu ambayo tunatakiwa tusimame tuyazungumze walau kwa mukhtasari. Suala la kwanza ni kwamba mwenye haki ya kulingania ni yule aliye na ilmu ya kile anachokilingania. Mwenye haki ya kulingania ni yule mwenye ilmu ya kile anachokilingania. Ndiyo maana Nabiiullah Ibrahim kajitetea kwa hoja ya elimu. Baba yangu nakulingania na mimi nakulingania kwa sababu nakijua hiki ambacho nakulingania kwacho. Ya abati inni qad jaani min alilmi ma lam yatika, mimi nina elimu nakijua vizuri hiki ambacho nakifanya, ndiyo maana nimepata nguvu ya kukulingania. Kwa hiyo ili na wewe ulinganie katika lolote chochote, ni lazima kile ambacho unalingania kwacho uwe na maarifa nacho. Qala Allahu tabaraka wa taala, qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi Ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Ewe Mtume Muhammad, waambie watu wako, hadhihi sabili ad'u ila Allah, hii ndiyo njia yangu nalingania watu kwa Allah azza wa jalla, ala basira, kwa uono, kwa maarifa, kwa ilmu, ana wa man ittaba'ani. Kwa hiyo katika misingi ya da'wa ni pamoja na ilmu. Asiyekuwa na elimu hawezi kulingania asilani. Lakini nini maana ya ilmu na kiwango gani cha ilmu mtu akiwa nacho ndiyo anaruhusiwa kuanza kufanya da'wa? Qala alayhi salatu wassalam, ballighu anni walau aya, fikisheni, fundisheni kutoka kwangu mimi walau aya moja. Nini maana ya walau aya moja? Maana yake kichache unachokijua kifikishe, na wala usisubiri kuwa na ilmu kubwa. Hapana, madamu kuna kitu unakijua, hata kama ni aya moja, aya moja hiyo hiyo ifikishe. Ndiyo utaratibu wa da'wa. Watu wanatofautiana katika ilmu. Kuna yule ambaye kapewa ilmu kubwa afanye da'wa kwa kadiri ya ilmu yake, na kuna yule ambaye kapewa ilmu ndogo afanye da'wa kwenye ulingo wa ilmu yake. Kwa nini? Liannana ummatu da'wa, kwa sababu sisi umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni umma wa kufanya da'wa, ni umma wa kulingania. Kazi ya da'wa kaifanya Mtume ambaye alikuwa na ilmu kubwa, ikafanywa na masahaba ambao walikuwa na ilmu chini ya ilmu ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuntum khayra umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Na sifa hii ni ya umma wote wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana ukiangalia hata maneno ya Mtume katika kuhimiza da'wa, anawahusisha Waislamu wote. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati' fabilisanihi, fa in lam yastati' fabiqalbihi, wa laysa waraa dhalika min al-iman habatu khardalin au wadhalika adhafu al-iman. Hakuna ambaye atatoka katika kufanya da'wa, hususan ukiangalia hadithi hii. Man raa minkum munkaran, yoyote miongoni mwenu atakayeona munkar, ovu, baya linafanyika, falyughayyirhu biyadihi, alizuie kwa mkono wake. Madamu tu unajua hili ni baya na una uwezo wa kulizuia kwa mkono, lizuie, na hiyo tayari ni da'wa. Da'wa hii anaweza kuifanya kila mzazi katika familia yake, hahitaji awe na degree ya da'wa au awe na PhD ya da'wa. Hapana. Mwanao anavaa katakei, mwanao huyu mkanye. Mwanao anavuta sigara, mkanye. Mkeo hataki kuswali, mwelekeze aswali. Na hii ni da'wa unaifanya katika ngazi ya familia. Kama hilo huliwezi, kuna hatua ya pili, fa in lam yastati fabilisanihi, ukishindwa kuzuia kwa mkono, basi tumia wako ulimi useme kama tunavyosema. Fa in lam yastati fabiqalbihi, ikiwa utashindwa basi fanya da'wa kwa moyo wako. Unafanyaje da'wa kwa moyo wako? Ni kuwa mbali na maeneo anayoasiwa Allah azza wa jalla. Hii pia ni da'wa. Kwa hiyo ilmu ni sharti ya kufanya da'wa, lakini kila mmoja akapewa kiasi chake cha ilmu. Hiyo ilmu alionayo aitumie katika kufanya da'wa. Na wanachuoni wametuwekea masharti na miongozo katika kufanya da'wa. Nimege tu sehemu moja katika maneno ya Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala. Anasema katika kuzuia munkar, kuzuia makosa, kuna mambo manne ya kuzingatia. Jambo la kwanza ni pale ambapo unazuia kosa, lakini unahisi nikizuia hili litatokea kubwa zaidi kuliko hili. Anasema hapo unatakiwa uache. Unatakiwa uache kuzuia huo munkar. Kweli kuna munkari unafanyika, lakini kama utauzuia munkari huo utakuja mkubwa mwingine zaidi kuliko huo ambao umeuzuia. Ikiwa hivyo ndivyo, hapo acha, wacha watu waendelee na munkari wao wanaoufanya.
Sababu kuwepo kwa munkar huo ni nafuu zaidi kuliko kuja mwingine ambao ni mkubwa zaidi kuliko huo. Yani mathalan wanaeleza Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, siku moja alipita sehemu akawaona watu wanalewa, wanakunywa pombe. Na hawa watu walikuwa wako kwenye vita, wanapambana na Waislamu waliopo kwenye msimamo wa sawa. Akawapita akawapuza watu, wakamwambia, ya Imam, mbona huwakatazi hawa watu kulewa, na kulewa ni haramu? Akasema, hawa nikiwakataza kulewa akili zao zitakuwa timamu, na akili zitakapokuwa timamu ndo watapata mawazo sasa na fikra za kupambana na Waislamu. Kwa hiyo nafuu ya Waislamu hawa waendelee kulewa. Akawaacha. Lakini mfano mwingine ni lile tukio ambalo hata jana tuliliashiria la yule bwana aliyekuja katika msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam, akaanza kujisaidia haja ndogo. Masahaba wakataka kumzuia, bwana Mtume akawaambia, la tazrimuhu ay la taqta'u alayhi baulahu, msimkatie haja yake, mwacheni amalize. Kwa hiyo bwana akakojoa mpaka akamaliza. Na kukojoa ndani ya msikiti ni haram, unaleta uchafu ndani ya msikiti. Baada ya kumaliza akamwita, akampa nasaha, ya bana, ulichofanya sio sawa, misikiti sio sehemu za kujisaidia, hizi ni sehemu za ibada. Kisha akawaambia masahaba, chukueni ndoo ya maji kamwageni pale alipojisaidia. Kweli kujisaidia ni munkar, lakini kama munkar huo ungezuiwa, ungetokea munkar mwingine mkubwa zaidi. Nini kingetokea? Wakati yule bwana anakimbizwa, ingeendelea kuuchafua msikiti mzima kwa mkojo wake. Kwa hiyo kuchafuka kwa msikiti kupo. Sasa tuchague, achafue mahala padogo au mahala pakubwa. Nafuu iko wapi? Maana huyu ashaamua kuchafua, bora tumwache achafue mahala padogo. Ndiyo maana ya bwana Mtume kulinyamazia hili. Kwa hiyo anasema wanachuoni, kama utaona munkar, dhana yako yenye nguvu inakwambia nikizuia hapa, hawa watakwenda sehemu nyingine, watafanya munkari mkubwa zaidi, wacha waendelee na hilo dogo. Hatua ya pili ama stage ya pili ni ule munkari ambao utauzuia kweli utaondoka, lakini utakuja munkari mwingine ambao unafanana tu na huo, si huo lakini unafanana na huo. Wanasema wanachuoni, hii ni hatua ya jitihada, sababu iwe itakavyokuwa, hata kama munkari utafanana, lakini utapatikana mmoja kati ya hiyo minkar miwili ambao utakuwa na nafuu kidogo. Hatua ya tatu ni ile hatua ya kuzuia munkar, ukaondoka ukaja munkari ambao ni mdogo zaidi. Umezuia munkar, umefanikiwa, lakini unahisi utakuja munkar, ila utakaokuja utakuwa ni mdogo zaidi. Hapo unatakiwa uzuie munkar. Hatua ya nne ambayo ndiyo tarajio, unazuia munkar alafu unaondoka kabisa na hauji munkar mwingine, hapo ni wajib kuzuia huo munkar. Almas'ala thania, kwa mukhtasari, mas'ala ya pili, wanasema wanachuoni, fihi dalala ala sharafi alilmi. Katika aya hii tunaashiriwa kwamba katika vitu bora ni pamoja na ilmu, maarifa na ujuzi. Kaifa dhalika? Ndio kitu ambacho kimemfanya Nabiiullah Ibrahim kuwa bora kuliko baba yake. Ndio kitu ambacho kimemfanya Nabiiullah Ibrahim kukabidhiwa haya majukumu ambayo ndiyo majukumu bora kwa wanadamu, majukumu ya kulingania, majukumu ya kufanya ad-da'wa, ni majukumu bora zaidi. Ndio maana majukumu hayo wamepewa viumbe bora, mitume wa Allah azza wa jalla. Yaqulu Allah tabaraka wa taala, waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Jukumu la da'wa ni jukumu bora, wanapewa watu bora, lakini ili uwe na jukumu hilo ni lazima uwe na sifa bora ambayo ni sifa ya ilmu. Fadalla hadha ala anna al-ilma min ajalli al-ibadati wal-qurbat. Hii inaonyesha kwamba ilmu ni katika ibada kubwa, ni katika mambo yenye fadhila ambayo mwanadamu anatakiwa kuyapupia na kuyafuatilia. Ndio maana siku zote mwenye ilmu anafadhilishwa anapokaa na yule ambaye hana ilmu. Hata kama mwenye ilmu atakuwa ni mdogo, asiye na ilmu ni mkubwa, lakini kwenye ubora huyu mwenye ilmu ni bora zaidi kuliko ambaye hana ilmu. Al-Abbas Ammi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye kiumri yeye ni mkubwa kuliko Mtume, lakini aliwahi kuulizwa, anta wa Muhammadun man al-akbaru, wewe na Muhammad nani mkubwa? Akasema Muhammadun akbaru minni baida anni wulidtu qablahu, Muhammad ni mkubwa kuliko mimi isipokuwa tu mimi nilizaliwa kabla yake. Mmemwelewa? Muhammad alayhi salatu wassalam ni mkubwa kuliko mimi, lakini mimi nimezaliwa kabla yake. Aliyezaliwa kabla ya mwingine si ndio mkubwa kiumri? Kwa hiyo anamaanisha kwa hadhi na heshima Muhammad ni mkubwa kwa sababu Allah azza wa jalla kampa ilmu. Allah kamfadhilisha kwa kumpa ilmu. Hii inaonyesha kwamba ilmu ni kitu kizuri, kitu bora, kitu ambacho kinatakiwa kipupiwe. Kuna msafara uliwahi kuja kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, wakachagua msemaji wao, na msemaji wao alikuwa ndiyo mdogo wao kiumri. Kwa hiyo wakati amesimama anataka kusema na Umar ibn al-Khattab, Umar ibn al-Khattab akamwambia, kijana kaa, jamani, naomba asimame mtu mzima kidogo, sababu naona wapo watu wazima kushinda huyu kijana ambaye mmemsimamisha. Yule kijana akamwambia, ya amira almu'minin, law kanat almas'alatu bis-sin fahunaka man huwa aula minka bil khilafa. Ya amira almu'minin, kama haya mambo yangekuwa yanazingatiwa umri, basi wewe usingekuwa na haki ya kuwa kiongozi, kwa sababu wapo watu wenye miaka mingi zaidi kuliko wewe, lakini kuna sifa ya ziada watu kwako wameangalia wakakupa uongozi, na hawa wazee kuna sifa ya ziada wameangalia kwangu wakanipa usemaji, na sifa yenyewe ni sifa ya usomi. Wa inna kabira alqaumi la ilma indahu saghirun idha iltafat alayhi almahafilu. Mtu mzima ambaye hana maarifa, si msomi, huyu anakuwa mdogo pale watu wanapokutana na akatafutwa wa kusema. Kwa hiyo faida ya pili tunaona sharaful ilmi, ubora wa elimu. Ikiwa hivyo ndivyo ujumbe ambao tunapewa, kila Muislamu anatakiwa ajitahidi katika kuitafuta elimu. Ajabu, kuna viumbe Allah azza wa jalla havina hadhi, lakini kavipandisha hadhi ndani ya Qur'an kwa kuwa vilikuwa na ziada ya ilmu na maarifa. Mathalan sisimizi. Sisimizi kwa nini ametajwa ndani ya Qur'an? Kwa sababu aliwazidi wenzake katika kujua. Yule sisimizi ambaye alimuona Nabiiullah Suleiman anakuja na akaona jinsi jeshi linavyokuja, hakuna usalama likipita pale walipo. Kwa hiyo yeye kapata hii ziada ya elimu na maarifa ambayo wenzake walichelewa kuipata. Allah azza wa jalla akamtaja na akayataja yale ambayo ameyafanya. Hatta idha atau ala wadi namli qalat namlatun ya ayuha namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Katika sura hiyo hiyo Allah akamtaja ndege mwingine ambaye ni Hudhud. Kwa nini kamtaja? Kwa sababu alikuwa na ziada ya maarifa. Kuna vitu alivijua Nabiiullah Suleiman akiwa bado hajavijua. Watafaqada at-tayra faqala ma li la ara al-hudhud am kana min al-ghaibin law 'adhibannahu 'adhaban shadida aw la adhbahanna aw la ya'tiyanni bisultanin mubin famakatha ghayra ba'idin faqala ahattu bima lam tuhit bih wajituka min saba'in binaba'in yaqin. Ya Nabii Allah Suleiman, nimekuja kutoka Saba na habari yenye uhakika, na mpaka sasa kuna vitu navijua wewe huvijui, kwa hiyo tega sikio nikwambie. Na ndio maana wanasema siku zote mwenye maarifa huongea kwa kujiamini, tofauti na mtu ambaye si msomi, hata akipewa nafasi hawezi akajiamini kama anavyojiamini msomi. Kwa hiyo Hudhud naye akapata bahati ya kutajwa ndani ya Qur'an kwa ilmu aliyopewa. Bali zaidi ya hapo, Allah Azza wa Jalla amemtaja mbwa na akamuinua daraja tu kwa sababu mbwa huyo ana sehemu ya maarifa. Kuna yule mbwa ambaye anaitwa al-kalbul muallam, mbwa aliyefunzwa jinsi ya kuwinda. Mnyama aliyekamatwa na mbwa huyo Allah amempa hukumu ya kuwa ni halali, tofauti na mnyama aliyekamatwa na mbwa ambaye hajafunzwa.
Yasalunaka madha uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibat wama 'allamtum min al-jawarihi mukallibin tu'allimunahunna mimma 'allamakum Allah fakulu mimma amsakna 'alaykum wadhkuru isma Allahi alayhi. Ndio maana msemaji akasema kafa bil ilmi sharafan an yadda'iyahu man la yuhsinu wa yafrahu bihi idha nusiba ilayhi wa kafa bil jahli dhamman an yatabarra'a minhu man huwa fihi. Inatosha ilmu kuwa kitu cha maana pale unapomuona hata asiyekuwa na ilmu anafurahi kuitwa kuwa ni msomi. Wakafa bil jahli dhamman an yatabarra'a minhu man huwa fihi, na inatosha ujinga kuwa ni mzigo kumuona hata yule ambaye ni mjinga hayuko tayari kuitwa mjinga. Na nita mjinga mimi, ile hali yeye ni mjinga. Almas'ala athalitha, mas'ala ya tatu kati ya masala mengi ambayo yapo kwenye aya hii, lakini tuhitimishe na hilo, ni pale Nabiiullah Ibrahim aliposema kumwambia baba yake, fattabi'ni ahdika siratan sawia, nifuate nitakuongoza njia ya sawa. Na ile hali tunajua anayeongoza ni Allah Azza wa Jalla peke yake, ndio maana yeye ndiye ambaye tunamuomba atuongoze katika kila sala tunaisoma suratul Fatiha na yale yaliyopo ndani ya sura hiyo, ihdina siratal mustaqim, ewe Allah tuongoze katika njia ya sawa. Na Allah alifikia kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha, hakika wewe huwezi kumuongoza umpendaye, Allah ndiye humuongoza amtakaye. Kwa hiyo alhidaya min Allah, muongozaji ni Allah azza wa jalla. Lakini hapa Nabiiullah Ibrahim anamwambia baba yake, fattabi'ni, nifuate, ahdika, mimi nitakuongoza, siratan sawiya. Je, amejivisha vazi la Allah azza wa jalla au nini maana ya haya maneno? Yaqulu ulama, wanasema wanachuoni, alhidayatu hidayatan, uongofu ama uongozaji huko aina mbili. Alhidaya bimaana albayan watawdih, kuna hidaya kwa maana ya kubainisha na kuweka wazi mambo. Alafu kuna hidaya bimaana at-tawfiq wal-irshad, kumpa mtu tawfiki na kumuongoza afuate yale ya sawa. Hii hidaya ya aina ya kwanza ambayo maana yake ni kubainisha, ndiyo hidaya ambayo wanayo mitume wa Allah na wale ambao wanafanya kazi ya mitume wa Allah. Na hii hidaya ya pili ambayo maana yake ni kumfanya mtu aweze kuifuata haki na aweze kushikamana na haki, hii ipo kwa Allah Azza wa Jalla peke yake. Ndio maana ukija ndani ya Qur'an kuna baadhi ya aya zinathibitisha kwamba mtume naye ni muongozaji. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, na hakika wewe Muhammad unawaongoza watu katika njia ya sawa. Kwa maana gani? Kwa maana gani? Unawabainishia kwamba jamani, hili la sawa, hili sio la sawa. Kwa hiyo maana ya hidaya iliyokusudiwa katika aya hii, fattabi'ni ahdika, nifuate nitakuongoza, kwa maana nitakubainishia hadha halalun wa hadha haram, na huu ndio uwezo wangu. Mimi sina uwezo wa kukuweka katika njia ya sawa, mimi nina uwezo wa kukubainishia njia ya sawa. Na kama ingekuwa ana uwezo wa kumweka njia ya sawa, asingepata hizi tabu, angeubadilisha tu moyo wake pap, baada ya kuwa ni mushrik akawa ni nani? Ni muwahhid. Lakini hiki alichokifanya kinabainisha maana iliyokusudiwa kwenye neno fattabi'ni ahdika. Ndio maana akaanza kumbainishia, ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni 'anka shay'a. Manake hii ni hidayatu tawdih wal bayan, anambainishia baba yangu, hili si sawa, hili si sawa, hili si sawa. Kisha at-tawfiqu mimman? Min Allah. Hidaya ya tawfiq inatoka kwa Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo yeye Allah Azza wa Jalla anamiliki hidaya zote mbili, hidaya ya kubainisha na hidaya ya kuongoza. Lakini wanadamu wanachomiliki ni aina moja ya hidaya, nayo ni hidaya ya kubainisha.
Ukirudi ndani ya Qur'an, aya ambazo zinazungumzia hidaya itokayo kwa Allah zimegusa maana zote hizi mbili. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira inna hadaynahu as-sabil imma shakiran wa imma kafura. Kama Allah amekuongoza, hii shakiran na kafura inatoka wapi? Wewe utakuwa ni shakiran. Lakini nini maana ya hidayah? Inna hadainahu sabila ay bayyana lahu sabil, njia iko wazi, yeye atachagua imma shakiran wa imma kafura. Kwa hiyo hidayah hii ni hidayah kwa maana ya kubainishiwa. Qala ta'ala wa amma thamud fahadainahum fastahabbu al'ama 'ala al-huda. Wa amma thamud, amma thamudi fahadainahum, tukawabainishia haki ni hii na batili ni hii. Fastahabbu al'ama 'ala al-huda, wao wenyewe wakapenda njia ya kupotea wakaacha njia ya kuongoka. Hii ni hidaya kwa haki ya Allah kwa maana ya albayan, Allah amewabainishia watu kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, la ikraha fi ddin qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy. Ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika, ewe baba yangu, hakika mimi nimejiwa na ilmu ambayo wewe haijakujia. Ilmu anayokusudia ni ilmu ya wahi, ni ilmu ya sheria, ni ilmu ya tauhidi, ni ilmu ya akhira. Ilmu hii hakuwa nayo baba yake Ibrahim ambaye ni Azar. Lakini tuhitimishe hapa na faida moja. Nabiiullah Ibrahim ameyasema haya kuonyesha pia heshima ya ilmu, hata ile ambayo si ilmu ya kumtambua Allah moja kwa moja. Ilmu zote hata hizo zinazoitwa za mazingira ni ilmu ambazo zinamsaidia mtu kumtambua Allah indirect, lakini ilmu ya sheria inamsaidia mtu kumtambua Allah direct. Hakuna ilmu ambayo utaisoma alafu isiwe na maana ya kueleza uwepo wa Allah na utukufu wa Allah. Haipo hiyo ilmu, madamu inaitwa ni ilmu na ilmu ya halali, haipo. Hata hizo zinazoitwa ilmu za mazingira, soma mathalan jiografia, itakueleza siri nyingi zilizopo ndani ya ardhi, lakini hao wataalamu wa jiografia wanakwenda tu kuvumbua hizo siri. Muumba wa hizo siri nani? Allah. Alaysa kadhalika? Wao hawatengenezi hizo siri, wanakufichulia siri zilizopo katika mazingira. Eh bana, ardhi ina 1 2 3 4 5, sijui anga ina 1 2 3 4 5. Nani kaeka hivyo vitu? Ni wao? La. Kwa hiyo swali litakuja kwamba nimejifunza kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, kuna nne, kuna hali ya hewa mara baridi mara joto. Wataishia hapo. Likija joto ufanye hivi, alama za joto ni hizi, baridi ni hivi. Lakini mwisho wa siku unatakiwa ujiulize swali, hili joto na hii baridi, nani muumbaji wake? Jibu utapata Allah. Hawakupeleki huko, lakini wewe unatakiwa ujipeleke. Ukija kwenye ilmu al-ahya, elimu ya kujifundisha viumbe hai hivi, mwanadamu yuko hivi, yuko vile, yuko vile, yuko vile. Wao watakupa utaalamu kwa kitu ambacho tayari kipo, sio wametengeneza wao. Watakufunza sisimizi ana siri 1 2 3 4 5, chura ana siri 1 2 3 4 5, binadamu katika mwili wake kuna siri 1 2 3 4 5. Lakini huyu chura kaumbwa na nani? Huyu binadamu kaumbwa na nani? Huyu sisimizi kaumbwa na nani? Allah. Kwa hiyo kila ilmu ya halali unayosoma inakufikisha katika kumjua Allah Azza wa Jalla, ijapokuwa kwa njia isiyokuwa ya moja kwa moja, tofauti na ilmu ya sheria. Sasa katika haya maneno ya abati inni qad jaani min alilmi ma lam yatika, maana yake kuna ilmu nayo wewe huna, ijapokuwa na wewe kuna ilmu unayo. Na ilmu aliyokuwa nayo baba yake Ibrahim Azar si ilmu ya kumtambua Allah, ni ilmu ya kutambua vitu vingine kama vile maarifa ya kujua kuchonga masanamu, nayo pia hiyo ni ilmu.
Ijapokuwa ilmu hiyo anaitumia katika njia isiyokuwa sahihi, lakini pia ni ilmu. Hii ni kuonyesha kwamba hata ilmu isiyokuwa ya sheria moja kwa moja nayo inaitwa ni ilmu, na ni ilmu ambayo mtu anatakiwa awe nayo. Ilmu ambayo si ya kumtambua Allah moja kwa moja nayo pia inaitwa ilmu. Madamu inaitwa ni ilmu, pia Muislamu anatakiwa awe na ilmu hiyo. Otherwise haya maarifa madogo aliyokuwa nayo Azar, kama si ilmu yasengepewa nafasi ya kuitwa ilmu. Inni qad jaani min alilmi ma lam yatika, kuna ilmu nayo wewe huna, bimaana iko sehemu ya ilmu na wewe unayo tofauti na hii niliyopewa mimi. Kwa hiyo hata ilmu ya mazingira jamani inaitwa ilmu, nayo tunatakiwa tujifunze. Ma'al asaf, huu utenganishaji huu umekuja zama za mwisho sana katika uhalisia wa maisha ya Waislamu, katika uhalisia wa maisha ya Waislamu, kwamba kuna ilmu yaitwa ya sheria na ilmu yaitwa ya mazingira. Hii tusome, hii tusisome. Ilmu zote hizi jamani ni za kwetu, tunatakiwa tuzisome. Naam, tutakuwa tumeachana, inawezekana huyu anajua hii na huyu anajua hii na huyu anajua zote, lakini isifike wakati tunatafuta Muislamu ambaye anajua fani fulani hatuna. Hii ni aibu. Hapa unamweka Mtume, unaweka masahaba radhiallahu ta'ala anhum ajma'in, lakini hawa wote wanakusanywa na sifa ya nini? Hawa Waislamu. Bwana Mtume aliwaambia, antum a'lamu bi umuri duniyakum, nyinyi ambao ni Waislamu mnayajua zaidi mambo ya dunia yenu. Kwa hiyo hata Waislamu wanatakiwa wayajue yale ambayo yanahusiana na dunia, ni sehemu katika dini yao pia. Hii maana yake Waislamu tunatakiwa tusiwe nyuma katika kujifunza na katika kusoma. Ijapokuwa ukitafuta vipaumbele, ilmu ya kipaumbele ni ilmu ya kumjua Allah, ndiyo ilmu ambayo atakayeikosa amekula hasara. Lakini hiyo nyingine pia ni ilmu muhimu, Waislamu tunatakiwa tujifunze. Mara nyingi nikizungumza masala ya ilmu huwa sipendi kuyasahau maneno ya Abdullah ibn Mas'ud pale aliposema, ta'allamil ilma fa innaka la tadri mata tantafi'u bihi, kila kinachoitwa ilmu ujifunze, kwani hakika hujui wakati gani utakuja kunufaika na ilmu hiyo. Kila ambacho ni ilmu na unaweza kujifunza, jifunze. Kuna shekhe mmoja aliwahi kututembelea, anasema ni vigumu mtu kuwa mtaalamu katika kila ilmu, lakini inachotakiwa mtu ni kuwa na misingi katika kila ilmu. Katika kila ilmu unatakiwa kuwa na misingi, ijapokuwa kwenye kubobea huwezi ukabobea katika kila elimu, lakini kila elimu unatakiwa kuwa na misingi nayo. Iwe ni wito kwa Waislamu. Tumekutana hapa, lakini kila mmoja na fani yake. Mimi niliwahi kusema kwa kipindi fulani, tumezoea tu kwamba misikiti tunaitumia kwa ilmu kama hizi, ilmu ya tafsiri, hadithi, fiqhi, tauhidi, basi. Hebu tupanue wigo jamani. Ifike wakati hivi viti wakae madaktari, kwamba kila siku ya Alhamisi sisi tuna darsa ya daktari, hajatufundisha nini? Sidhani kama wanaruhusiwa katika mazingira kama haya kufundisha kila kitu, lakini wanaweza wakafundisha basic, kwamba jamani, leo tunasoma ile huduma ya kwanza. Ukizidiwa usiku nyumbani kwako fanya 1, 2, 3, 4, 5. Mkeo akizidiwa fanya 1, 2, 3, 4, 5. Mwanao akizidiwa hospitali iko mbali, katika mazingira ya nyumbani unaweza ukamsaidia kwa 1, 2, 3, 4, 5. Si tayari itakuwa tumepewa ilmu. Hayo maduda makubwa kubwa abaki nayo, inawezekana sheria haimruhusu, lakini kuna vile vidogo ambavyo unaweza ukawafunza watu, kila mtu akajihisi kwamba na yeye kama vile ana udaktari fulani, lakini lengo ni kufikisha maarifa katika jamii. Leo linaweza likatokea tatizo, wallahi mtu anakufa na dawa iko mbele yake, kumbe hajui kuitumia. Sasa nyinyi madaktari mna faida gani kwa Waislamu? Kweli umesoma udaktari na kuna maarifa ulikuwa unaweza kutupa, lakini hukutupa, tayari una dhima, sababu hukufanya da'wa kupitia ilmu ambayo unayo. Huu ni mfano tu kwa madaktari, lakini inawezekana anaingia kila Msomi, naamini kila msomi kwa ilmu yake kuna vitu anaweza akashare na umma, umma ukawa umenufaika, umma ukawa kuna vitu umepata. Wa hadha huwa almatlub, na hiki ndicho ambacho kinatakiwa. Ya abati inni qad jaani min alilmi, e baba yangu, hakika mimi nimepewa ilmu, ma lam yatika, ilmu ambayo wewe hujapewa, ilmu ya wahi ya sheria. Fattabi'ni, hivyo basi nifuate, kwa kuwa mimi ni msomi na wasomi ndio wenye haki ya kufuatwa. Ahdika siratan sawia, ukifanya hivyo itakuwa ni sababu ya kuijua njia ya sawa. Ya abati, ewe baba yangu, anaendelea tena kukariri kwa maana ile ile tuliyoeleza. Ya abati, ewe baba yangu, la ta'budi shaytan, usimwabudu shaytan. Ai, maana yake la tuti'hu fima ya'muruka bihi min al-kufr, usimtii shaytan katika yale ya ukafiri anayokuamrisha, anayokushawishi. Fa inna ibadata al-asnam hiya min ta'ati shaytan, kwa sababu kuiabudu masanamu ni katika kumtii shaytan. Waman ataa shay'an fi ma'siya faqad abadahu, na yoyote ambaye atafanya maasiya huyu anahesabika kuwa ni muabudu shaytan, sababu shaytan ndio abul maasi, ndio baba wa maasiya. Kwa hiyo maasi yoyote utakayoyafanya wewe tayari umeshamwabudu shaytan, kwa sababu shaytan ndiye ambaye anawalingania watu katika nini? Katika maasi. Inma yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, anawalingania wafuasi wake wawe katika kundi la watu wa motoni, na ili uwe wa motoni njia yake ni kufanya maasi. Kwa hiyo yoyote ambaye anafanya maasi tayari ameshamwabudu nani? Ameshamwabudu shaytan. Ya abati, ewe baba yangu, la ta'budi shaytan, usimwabudu shaytan. Angalia siri ya hii lugha iliyotumika hapa. Fil Qur'ani asrarun wa akhbar, katika Qur'ani jamani kuna siri. Yani ukiangalia tungo za aya kuna balagha kubwa sana, kuna miujiza mikubwa sana. Ndio maana Allah akawa challenge Waarabu kutunga walau aya moja pamoja na ufasaha wao, lakini wameshindwa, kwa sababu tungo ya Qur'ani ni ya ajabu mno. Kila neno lilipowekwa kuna siri, kuna hikma. Nyingine tunazijua, nyingine hatuzijui. Na kila zama zinapotangulia watu wanakuja kubaini siri tofauti na zile siri zilizobainiwa hapo awali. Ya abati la ta'budi shaytan. Unajua katika vitu ambavyo havipendwi vya kupigiwa mfano mbaya ni shetani. Yaani hata kwa wale wasiokuwa na tauhidi, wakitaka kuelezea ubaya wa kitu basi wanakishabihisha na nini? Na shetani, si ndio? Kwa sababu imeingia katika akili za watu kwamba kiumbe kibaya ni shetani, hata kama hatujamuona huyo shetani na wala hatuhitaji kumuona, lakini tayari kwenye akili zetu kuna huo uelewa kwamba kibaya ni shetani na mbaya hushabihishwa na shetani. Kinyume chake kizuri hushabihishwa na malaika, hata kama hatujawaona malaika. Lakini kitu kinapokuwa kizuri kinapewa wasifu wa malaika. Malaika yani hata mtoto mchanga anaitwa nani? Malaika. Hivi ina maana kwamba malaika nao ni wachanga kama hawa watoto? Kwa sababu mtoto mchanga mzuri, moyo wake safi, hana hasira na mtu, hana chuki na mtu, hana dhambi, anaitwa malaika. Kwa hiyo kila kizuri hushabihishwa na malaika katika akili ya kibinadamu. Ndio maana Nabiiullah Yusuf wakati ule ametengenezewa hila, ametengenezewa fitna. Yule mke wa kiongozi kawaita wanawake waje wamuone huyo ambaye alimfanya yeye apagawe. Sababu watu walisikia mtaani kwamba jamani, katika kasri mwanamke anataka kumbaka mfanya kazi. Waqala niswatun fil madina imra'atu al-aziz turawidu fataha an nafsihi qad shaghafaha hubba inna lanaraha fi dhalalin mubin. Huyu mwanamke atakuwa mpumbavu, mwanamke na heshima zake anataka kumbaka mfanya kazi, mbona hawafanani? Imra'atul Aziz akaona hawa hawajui uzuri wa huyo ambaye mimi nataka kumbaka, akawaandalia shughuli bila ya kujua lengo la hiyo shughuli ni nini. Falamma sami'at bimakrihinna Arsalat ilayhinna wa a'tadat lahunna muttakaa wa atat kulla wahidatin minhunna sikina, aniwaandalia shughuli, kila mmoja akampa kisu na tunda. Lengo la kisu ni kukata nini? Tunda. Wamejipanga hivi. Waqalat ikhruj alayhinna, alafu akamwambia Yusuf, Yusuf njoo. Labda Yusuf anatoka kule mlangoni, yule mwanamke kakaa hapa hapa katikati kote kuna wanawake, kila mmoja na kisu chake na tunda lake. Akamwambia Yusuf njoo. Kwa hiyo watu waliposikia Yusuf anaitwa, wakasema ndio yule aliyompagawisha yule mwanamama, ngoje tumwangalie, bila ya kujua kwamba hilo ndio kusudio. Falamma raainahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna, walipomuona, Allahu akbar, kila mtu akili yake iliruka. Waqatta'na aydiyahunna, wakajikatakata hasa mikono yao. Sasa wao wamemuona Yusuf, hiyo ndio siku ya kwanza. Wanamlaumu huyu ambaye alitaka kumbaka, ambaye alimuona kwa muda mrefu. Hapa mwenye kichaa zaidi ni nani? Ni wao waliomuona kwa mara ya kwanza, ndio wameanza kumuona, lakini akili zimeruka. Huyu ambaye alimuona muda mrefu, kavumilia kavumilia, akataka kumbaka siku moja tu, ndo aonekana mbaya. Jamani, naam, kisheria ni mbaya, lakini alitaka kuwaeleza wenzake kwamba jamani, mnaposikia sijui nataka kubaka mfanyakazi, sio wa kiwango hicho mlichofikiria nyinyi, wafanyakazi wa kwenu, mfanyakazi mwenyewe ndio huyu. Lakini ashahid, wa qulna hasha lillah ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Wakasema hasha lillah, huyu sio mwanadamu, huyu atakuwa malaika tu. Walimuona wapi malaika? Kitu kizuri kinashabihishwa na nini? Na malaika. Na kitu kibaya kinashabihishwa na shetani. Allah Azza wa Jalla wakati anazungumzia vyakula vya motoni, anazungumzia shajarat az-zaqum, matunda yake, akasema tal'uha ka'annahu ru'usu shayatin, matunda yake katika ubaya ni kama vile vichwa vya shetani. Nani kamuona shetani ili atuelezee kichwa chake kikoje? Lakini taswira inakuja tu akilini kibinadamu kwamba shetani kichwa chake kibaya kama vile kina mapembe mapembe hivi, kibaya. Sasa kwa taswira hiyo hiyo Allah anatuelezea matunda ya motoni nayo ni mabaya kama vichwa vya shetani. Kwa hiyo mtaongeza mahesabu huko mbele ya safari. Ashahid ni kwamba shetani ni kiumbe kibaya kwenye akili za binadamu, ndio maana wanakitumia kutaja mifano mibaya. Kwa hiyo hapa katajwa shetani kwa nini? Huyu baba yake Ibrahim alichokuwa anaabudu dhahiri ni masanamu. Sawa sawa, ni masanamu. Lakini hajamwambia hapa ya abati la ta'budil asnam, e baba yangu usiabudu masanamu. Alitaka kumletea taswira kwamba ibada anayoifanya ni ibada mbaya sana, lakini ili apate ile taswira ya ubaya akamtaja shetani. Ya abati la ta'budi shaitan, e baba yangu usimwabudu shetani. Ni kama vile baba yake atahamaki, shetani, mimi namwabudu shetani kivipi? Sasa atamueleza unamwabudu shetani kwa sababu unachokifanya ni maasiya, na maasiya mshika bendera ni shetani. Kwa hiyo ina maana unapofanya maasi ya aina yoyote ikiwemo ushirikina, tayari umeshamwabudu sheitan. Kwa hiyo qala dhalika wa abara dhalika at-ta'bir tanfiran, ameweka hapa ibada ya sheitan ili kuonyesha ubaya na chukizo hata kwa yule ambaye anafanya hiyo ibada kwenye hiyo ibada. Ndio maana akamtaja sheitan. Ya abati la ta'budi shaitan, e baba yangu usimwabudu sheitan. Hakuna ambaye katika hali ya kawaida anaridhika kuambiwa kwamba yeye anaabudu sheitan. Kila mtu atahamaki. Kwa hiyo kule kuhamaki ndiko kunako kusudiwa ili mtu aelewe ubaya wa maasiya au ubaya wa madhambi pale anapofanya madhambi. Lakini hii inatufungulia ufahamu mpana zaidi kwamba kumwabudu sheitan sio lazima uwe Freemason kama wanavyosema watu, sijui kweli au vipi kwamba Freemason wanaabudu mashetani, sijui. Lakini twende kwa zile stori za mitaani, sababu maana ya Freemason sio kuabudu shetani, lakini inawezekana ni jina. Twende kwa akili za watu zilivyo, kwamba Kwamba wale mafrimason wanaonekana ndio wanaoabudu mashetani. Lakini aya hii inatupanua akili kwamba wanaoabudu mashetani ni wale wote wanaofanya maasi ya aina yoyote, si tu wanaosujudu mbele ya mashetani, lakini hata wanaofanya aina nyingine ya maasi, hawa nao pia wanamwabudu nani? Wanamwabudu ash-shaytan. Mfano wa hili ni lile ambalo aliwahi kulisema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kuteremka kauli ya Allah azza wa jalla, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, kwamba Mayahudi na Manasara wanawafanya wasomi wao kuwa ndio miungu yao kinyume na Allah. Adi ibn Hatim baada ya kuwa tayari ameshaslimu, amesikia aya hii akamwambia, ya Rasulullah, mimi nilikuwa huko na hatukuwa tunawaabudu kama inavyosema Qur'an. Bwana Mtume akamuelezea maana ya ibada, akamwambia hivi, hawakuwa wanawahalalishia ya haramu na nyinyi mnakubali, na wanawaharamishia ya halali nanyi mnakubali? Hawakuwa wakifanya hivyo? Akasema naam, hivyo walikuwa wanafanya. Akasema hiyo ndiyo ibada yao, na kama mlikuwa mnawafuata maana yake mlikuwa mnawaabudu. Kwa hiyo mfano huo wa ibada tunauleta katika hili la kumwabudu sheitan, kwamba kumwabudu sheitan si tu kumsujudia sheitan moja kwa moja, bali aina yoyote ya maasi utakayoifanya tayari umeingia katika wale ambao wanamwabudu nani? Sheitan. Kwa hiyo tuelewe ibada ya sheitan kwa maana pana hiyo. Ndio maana Nabiiullah Ibrahim akatumia hii lugha ya abati la ta'budi sheitan, pamoja na kuwa baba yake alikuwa anaabudu masanamu, hakuwa anamweka shetani mbele anamsujudia, lakini madamu kuabudu masanamu ni makosa na mshika bendera ya makosa ni sheitan, hapo tayari umeshamwabudu ash-shaytan. Ya abati la ta'budi shaitan, ewe baba yangu usimwabudu shaitan. Kwa nini asimwabudu shaitan? Thumma allala dhalika biqawlihi, akaeleza sababu ya kumkataza kumwabudu shaitan kwa kusema inna shaitana kana lirrahmani asiya. Usimwabudu shaitan kwa sababu shaitani yeye ni muasi kwa Allah azza wa jalla, anamuasi Allah azza wa jalla. Ai, maana ya haya maneno ya abati ni kama vile anasema ewe baba yangu, la tasluku tariqa shaitan, usifuate njia ya shaitan, fayudhillaka kama dhalla, akakupoteza wewe kama alivyopotea yeye. Sababu inna shaitana kana lirrahmani asiya, maana yake ni kwamba shetani tayari ameshapotea, na aliyepotea ni vigumu sana kumuongoza mtu njia ya sawa. Inna shaitana kana lirrahmani asiya, shaitan alimuasi Allah azza wa jalla kwa kukataa kumsujudia baba yetu Adam, akafukuzwa katika rahma za Allah azza wa jalla, na akaahidi kuendeleza maasi, ya kuendeleza vita. Sasa kiumbe wa aina hii ambaye alichukua mpaka ahadi mbele ya Allah azza wa jalla kuwa atawapoteza wanadamu, unafikiri mwanadamu atakayemfuata atakuwa salama? Haiwezekani kuwa salama. Watu wameshatangaza uasi kwamba sisi tuko kinyume na serikali, tunataka kuipindua serikali, alafu na wewe ukajiunga na hao watu. Hivi ukitiwa mikononi utakuja kusema nini? Kwamba mimi sikuwa na nia kama nia zao. Hatuwezi kukuelewa. Kama hukuwa na nia mfano wa nia zao usingejiunga nao, lakini madamu umejiunga nao, wewe na wao ni sawa. Lakini cha pili, hawa watu ukijiunga nao unafikiri watakujaza nini kama sio sumu dhidi ya serikali? Inna shaytana kana lirrahmani asiya. Baba huyu shetani kafanya maasi, shetani mbaya huyu, ukimfuata hawezi kukuacha salama. Wanasema wanachuoni, ukiangalia tungo na utaratibu wa maneno, inna shaytana kana lirrahmani asiya, kuna siri nyingi hapa. Siri ya kwanza, inna shaytana kana lirrahmani asiya, kama shetani, kama tulivyoeleza, Alimuasi Allah azza wa jalla, maana yake kila atakayemtii shetani anahesabika kuwa kamuasi Allah azza wa jalla. Siri ya pili, ikiwa shetani kamuasi Allah azza wa jalla, yale maasiya ikawa ni sababu ya kumuondoshea neema alizonazo. Shetani huyo, Ibilisi huyo wa awali, baba lao, alikuwa katika maisha ya neema, alikuwa pamoja na malaika, alikuwa anakula starehe za ulimwengu wa juu huko, lakini baada ya kumwasi Allah azza wa jalla, Allah azza wa jalla akamtimua kwenye hizo neema. Kwa hiyo kila atakayefuata njia ya shetani, atakayeungana na shetani, atakayemtii shetani kwa kumwasi Allah azza wa jalla, naye ana haki ya kuondolewa neema kama ambavyo Iblis baada ya kumwasi Allah aliondolewa neema. Yani katika sababu za kuondolewa neema ni pamoja na kumwasi Allah azza wa jalla, kwa kuwa ushahidi ni kwenye maisha ya Iblis. Alikuwa katika maisha ya neema, akamuasi Allah azza wa jalla, Allah akamuondoa katika hiyo neema. Lakini ushahidi wa pili ni baba yetu Adam. Baba yetu Adam alikuwa katika maisha ya neema, fi jannati adn. Kilichomtoa nini? Ni kuungana na shetani. Baada ya kuungana na shetani, Allah akamuunganisha na shetani, wote wakarudishwa katika ardhi huko. Qulna ihbitu minha jami'an ba'dukum li ba'din adu. Ikatoka amri kwamba teremkeni nyote, Adam, Hawa na Iblis, na mtaendeleza maisha ya uadui huko katika ardhi. Kwa hiyo katika sababu za kuondokewa na neema ni pamoja na maasiyatullah. Neema za Allah zinatunzwa kwa kumtii Allah azza wa jalla. Ni kama vile ukiunganisha hii picha, Nabiiullah Ibrahim anamwambia baba yake, baba, uko katika neema, una akili timamu, unajiweza, una nguvu, kuna mambo unaweza kufanya, Allah anakuruzuku. Hebu toka katika hizi sababu za kukuondoshea neema, rudi katika sababu zitakazokufanya utunziwe neema zako, lakini baadaye pia ukaishi maisha ya neema. Lakini siri nyingine ambayo ipo hapa, Allah shaitan amemuita kuwa ni al-asiyu. Al-asiyu wanasema ahlul ilm ni sighatul mubalagha, ni yule muasi aliyepitiliza katika uasi, ni yule muasi asiyekoma. Shetani ameitwa al-asiyu, ijapokuwa baadhi wanasema al-asiyu wal-asi bimaana wahid. Baadhi ya wanachuoni wa lugha wanasema maana yake ni moja, al-asiyu na al-asi kwa maana ni muasi, lakini wadadavuaji wanasema al-asi ni yule muasi aliyekubuhu, asiyekoma, yeye ni mfanye utakayomfanya haachi kuasi, huyu anaitwa al-asi, na ndiyo sifa aliyopewa shetani. Lakini wakati anaelezea sifa hiyo Allah akasema kana, alikuwa. Lakini kana hii inaakisi maana gani? Lidalalati ala annahu la yufariqu isyana rabbih wa annahu mutamakkinun minha. Kuna kana nyingine, kana ni kitendo kilichopita, alikuwa, lakini mara nyingine hutumika kuonyesha kwamba sifa au jambo linaendelea. Wa kana Allahu ghafuran rahima, Allah alikuwa ni mwingi wa msamaha mwenye kurehemu. Tangu zamani yuko hivyo mpaka sasa yuko hivyo na ataendelea kuwa hivyo. Kwa hiyo maana hii inapatikana katika hii tungo, inna shaitana kana lirrahmani asiya. Historia yake huyu hajawahi kufanya vizuri tangu aitwe shaitani, tangu alipomkosea Allah azza wa jalla wakati ule alipokataa kumsujudia Adam mpaka kiyama kinasimama, hawezi akawa mwema huyu hata siku moja. Bimaana huyu hana haki ya kufuatwa, hana haki ya kusikilizwa, hana haki ya kutiiwa, kwa sababu hana historia nzuri, si hapo nyuma, hivi sasa, wala baadaye. Kuonyesha kwamba kama unamfuata huyu basi umekosea kufuata, unayemfuata historia yake haimtetei. Inna shaitana kana lirrahmani asiya. Lakini siri nyingine katika tungo hii, hapa yametajwa maasiya alafu ikatajwa rahma kupitia jina la Allah Ar-Rahman.
Inna shaytana kana lirrahmani asiya. Yani hapa kuchaguliwa jina la Allah Ar-Rahman kuna siri kubwa. Allah ana majina mengi, lakini utashangaa hapa yanatajwa maasiya, alafu inatajwa sifa ya Ar-Rahma kupitia jina Ar-Rahman. Ma maanahu? Maana yake ni kwamba katika sababu zinazompelekea mtu kukosa rahma ya Allah ni pamoja na kufanya maasiya. Yani Allah ni mwingi wa rahma, lakini ukiendelea kudumu katika maasiya pamoja na wingi wake wa rahma, hizo rahma utazikosa. Inna shaytana kana lirrahmani asiya, laysa lillahi au lijabbar au lilqayyum au lisamad, lirrahman. Hii inaakisi kwamba Allah ana huruma nyingi sana, lakini inaweza ikafika wakati ukakosa hizo huruma zake. Ni wakati gani? Pale unapofanya maasiya. Wa rahmati wasi'at kulla shay, rahma zangu zimegubika, zimekusanya, zimefika katika kila kitu, lakini fasaaktubuha lilladhina yattaquna wa yu'tuna az-zakah walladhina hum biayatina yu'minun alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurati wal-injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar ila akhir al-ayat. Rahma hizo pamoja na ukunjufu wake, upana wake, nitaziandika kwa wale ambao wanamcha Allah azza wa jalla na wanatoa zaka na wanamwamini ama wanaziamini aya za Allah azza wa jalla. Kumbe Sheikh Kombo alikuwepo leo, mimi nilikuwa sijamuona. Ruhusa. Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurati wal-injil. Kwa hiyo katika sababu za kupata rahma za Allah ni kufanya taa, na katika sababu za kukosa rahma za Allah ni kujiingiza katika nini? Katika maasiya. Hilo tunalipata pia kwenye tungo ya aya hii, inna shaytana kana lirrahmani asiya, fahuwa ishara ila anna almaasi tamna'u al'abda min rahmatillah wa taghliqu alayhi abwabaha. Hii ni ishara kwamba maasiya yanamfungia mja milango ya rahma za Allah azza wa jalla, kama anna at-ta'a akbaru al-asbabi linaili rahmatihi, kama ambavyo kumtii Allah azza wa jalla ni sababu kubwa ya kupata rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ya abati la ta'budi shaitan, ewe baba yangu usimwabudu shaitan, usifanye maasiya, kwani kufanya maasiya kuna maana ya kumwabudu shaitan. Inna shaitana kana lirrahmani asiya, hakika shaitani yeye mwenyewe kwa Allah azza wa jalla ni muasi. Kwa hiyo siku zote aliyekuwa muasi hana sifa ya kufuatwa na watu wenye akili timamu, kwa sababu wanajua atakapowapeleka si mahala pazuri. Bado da'wa inaendelea, lakini muda nafikiri umetaraddadi, hivyo basi kwa leo tutosheke na hizi aya mbili. Tunakwenda kwa namna ya kufasiri, lakini vile vile kunyofoa faida humo humo, ili kila kitu tukipate kwa wakati mmoja kwa mkusanyiko. Ya abati inni qad jaani min alilmi ma lam yatika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya, e baba yangu, hakika mimi nimejiwa, nimepewa ilmu ya wahi ambayo wewe hujapewa, hivyo basi nifuate, kwani tayari nina sifa ya kufuatwa kwa hiyo ilmu niliyopewa. Ahdika siratan sawia, na ukinifuata hakika nitakuongoza, nitakuelekeza, nitakubainishia njia iliyo ya sawa. Na wanasema njia iliyo ya sawa ni ile ambayo itamwokoa mtu na adhabu, itafanya kuwa ni sababu ya mtu kuingia katika pepo ya Allah azza wa jalla, na ndiyo njia ambayo inaitwa as-sirata almustaqim, njia iliyonyooka tunayomuomba Allah azza wa jalla kila siku atuthibitishe katika njia hiyo. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-sirata almustaqim, ndio as-siratu sawi. Fattabi'ni ahdika siratan sawiya, nifuate nitakuongoza njia ya sawa. Ya abati, ewe baba yangu kipenzi, la ta'budi shaitan, usimwabudu shaitan kwa kufanya maasiya, kwani hakika kila maasiya utakayoyafanya ni sehemu katika kumwabudu shaitan. Inna shaitana, hakika shaitan, Kana lirrahmani asiya, amekuwa ni muasi anayeendelea katika uasi kwa Mola wake mwenye rahma, lakini amezikosa rahma hizo za Allah azza wa jalla kwa kuwa aliamua kufanya maasiya. Kama na wewe utaendelea kufanya maasiya, utazikosa hizo rahma, na siku ya Kiyama utakwenda kung'ata kidole cha majuto, walata saata mandamin, na wakati huo majuto yanakuwa ni mjukuu. Hadha alqadri kifaya, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khaira.